Kwa hiyo nakuomba sana Kazi. This is life, this is family. Nitakulipa unachotaka, lakini please achana na mke wangu.
Sawa, mimi nitaitunza hiyo siri Manyanya, tena bila shida yoyote kabisa, lakini kwa sharti hili moja tu. Unajua Manyanya ni jinsi gani mimi ninavyokupenda, na nimeshakwambia sana, na ninajua sasa hivi hauna mahusiano Manyanya, upo na Mati tu kwa sababu najua hakuna mapenzi tena, na ukizingatia familia yake yenyewe hakutaki. Kwa hiyo huu ni wakati wetu Manyanya sahihi. Pia nahisi Mungu ana makusudi yake. Kwa hiyo mimi sitamwambia mke wako chochote na wala sitahitaji malipo ya aina yoyote kutoka kwako zaidi ya mapenzi. Kwa hiyo sasa hapo utaamua mwenyewe, kwa sababu mimi kwangu biashara imeshaisha. Unipe mapenzi, nikutunzie siri.
Mapenzi yetu yamezimika. Manyanya, Manyanya naumia sana, kama nyota angani zinavyofifia taratibu. Tulipendana kwa dhati, mioyo yetu ikiwa moja.
Kwa sasa naweza nikasema kwamba kumekucha tena sio kidogo. Kathe ili atunze siri za Manyanya anataka na yeye awe mpenzi wa Manyanya. Kwa hiyo sasa hivi Manyanya anamiliki wasichana watatu, Vai ambaye ni mke wake, Mati ambaye ni mpenzi wake mwenye mimba, na Kathe ambaye anataka wawe wapenzi ili atunze siri zake, yani asimwambie kama Mati ana mimba ya Manyanya, asimwambie Vai kabisa. Ili hilo liweze kutokea, basi inabidi Manyanya aweze kumkubalia wawe wapenzi. Je, itakuwaje? Manyanya atafanya nini? Kwa sasa naweza nikasema kwamba hana namna, imembidi akubali kumpa penzi Kathe. Sasa nikuibia tu siri ni kwamba Kathe atabeba mimba ya Manyanya, hapo ndio itakuwa kimbembe sasa. Najua wengi wanatamani kuona nini kitakachotokea, maana tayari Manyanya kashakuwa mpole sasa hivi. Kama unatamani walau tu tunaposti mapema episode mpya kila siku, hakikisha unabonyeza neno subscribe, bonyeza neno subscribe, halafu sehemu ya maoni hapo chini naomba uweze kutujuza kama unatamani tuweze kuwa tunapost episode mpya kila siku. Maana maoni ya watu wengi wanasema kuwa tukiposti episode mpya kila siku tutapoteza uhondo. Je, kwa upande wako wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili? Tuwe tunaposti kila siku au tuwe tunaposti baada ya siku tatu kama wengine wanavyosema kwamba tukiposti kila siku tutapoteza uhondo? Kwa maoni yako wewe ni yapi? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment. Ila kabla haujanijuza kitu chochote kile, naomba uwe tayari umeshakwisha kubonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na kile kinachoendelea. Lakini kumbuke kuwa kwa sasa naweza nikasema kuwa hapo zamani kulikuwa na timu Mati, pia kulikuwa na timu Vai. Sasa hivi imeweza kuongezeka timu nyingine ambao ni timu Kathe. Najua kuna watu wengine wanatamani Kathe awe ni miongoni mwa watu ambao watakuwa mke wa Manyanya, kwa sababu tumeweza kuona Kathe wakati anaelekea pale kwa Manyanya aliweza kuitamani ile nyumba na akawa na wivu zaidi. Kwa hivyo naweza nikasema kwa nafasi hii aliyoipata hawezi kuiacha hivi hivi kirahisi, lazima aweze kuipambania. Na ndio maana anajaribu kusuka mipango kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa ili kusudi tu aweze kuwa mpenzi wa Manyanya. Kwa sasa naweza nikasema kwamba mambo ni moto. Sasa tuje katika upande mwingine, tuelekee kule kwa Amani. Kwa Amani bana, kule ni changamoto pia. Tumeweza kuona kwamba Amani ameweza kuona kwamba mke wake ameanza kumpangia maisha. Ndio maana ameamua kuweza kusema kwamba yeye ndio mwanaume pale, yeye ndio anayepanga kila kitu, kwa sababu alikuwa anaficha pesa pale, lakini mke wake akaamua azihamishe. Na sasa tumeweza kuona ameamua kuacha maelekezo ya kuweza kwamba akienda akarudi akute pesa zake zipo pale. Lakini kwambie tu kitu anachokwenda kukifanya Cindy ni kwamba hapo zamani tuliweza kujadili na kuwaza kuongea vitu mbalimbali, hasa tukiweza kuona kwamba kitu alichokifanya Cindy ni kama ameluka majivu na kuweza kukanyaga moto. Ndio hicho kinachokuja kutokea, kwa sababu sasa hivi unamuona Amani ameanza kuwa mtu mwenye hasira hasira, anaona kama vile anapangiwa maisha. Ni tofauti na mwanzoni ilivyokuwa. Maisha hayawezi yakaenda hivyo kama ilivyo, kwa sababu itafika hatua itakuwa kama vile wanafichana fichana, kwa sababu vitu kama hivi ni kweli alichokiongea Cindy ni kitu cha msingi sana. Alichokiongea ni kitu chenye fact sana, kwa sababu kwenye ndoa mkianza kufichana fichana kwenye mambo ya kifedha haya, japokuwa kama mwanaume labda inabidi utafute njia tofauti ya kuweka pesa, hasa sehemu kama zile kwamba mke wako ndio anaisafisha, lazima aweze kuona. Alafu pia labda usio unamwambia kama kweli hauna pesa yoyote ile. Unapomwambia hivyo alafu kisha anazikuta, hapo ataanza kuleta au kuona kwamba kunakuwa hakuna uaminifu.
Ndicho kitu ambacho naweza nikasema kwamba Amani amefeli zaidi. Lakini najua wewe unaweza ukawa na maoni tofauti, naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment. Je, kwa upande wako wewe unaona kitu alichokifanya Amani ni sahihi kuhusiana na yeye kuweza kuficha pesa alafu kumwambia kwamba hana pesa yote, lakini baada ya kuweza kuambiwa maneno ambayo ni ya busara zaidi, maana Cindy katumia maneno ya busara akamwambia kwamba kama tukifichana hivi au kama wewe ukiusikia mimi nafanya biashara sehemu fulani alafu mwisho wa siku ikawa hivyo, utajisikiaje? Ndicho kitu ambacho anachokizungumza, kitu ambacho ukijaribu kukipima ni kitu ambacho in reality tunasema kiuhalisia, ukijaribu kupima maji na unga utaona kwamba mzani lazima uweze kukaa sawa, kwa kila kitu kiweze kuwekwa sawa, watu waweze kuongea vizuri, wabadilishane ya maoni au wabadilishane mawazo, hasa kwa kuongea ukweli. Ndicho kitu ambacho Cindy alikuwa anakizungumza. Lakini tushasema kwamba Cindy atakuja ajutie kile kitu alichokifanya, na ndio maana kwa sasa hivi dalili zimeanza. Na kule kwa Mudi mambo ni matamu. Tumeona kwamba mama yake yupo anamletea juisi, anamtunza vizuri, anampa dawa. Sasa hivi naweza nikasema kwamba Mudi tayari amerejea kwenye hali yake tofauti na ile hali ya zamani ambayo alikuwa anaishi, hali ambayo alikuwa anatema damu, anakohoa damu, kitu ambacho ukijaribu kutazama kilikuwa kinaumiza sana kutokana na mawazo. Lakini sasa hivi naweza nikasema kwa sasa hivi kwamba tayari Mudi ameanza kurejea katika hali yake. Sasa hivi yupo katika hali nzuri, kitu ambacho ni kizuri sana. Najua una mengi sana, najua kuna vitu vingi sana ambavyo unatamani kuweza kuvisikia au kuvijua, ila hamu zaidi ya, nafahamu kwamba hamu na hamu kubwa kabisa iliyopo ni kuweza kujua kile kinachoendelea kwa upande wa Manyanya. Kwa upande wa Manyanya kule ndipo ambapo tuna hamu ya kuweza kujua itakuwaje kwa upande wa Vai. Kuna watu ambao wana huruma sana, wanaumia kile ambacho anafanyiwa Vai, kwa sababu ni kitu ambacho kinaumiza sana endapo siku akifahamu kile kinachoendelea. Na sasa hivi tumepata kuona kwamba mambo ni hatari sana, kitu ambacho ujaribu ukifikiria kinazidi kuleta burudani zaidi katika upande wa wafuatiliaji wote wa tamthilia hii ya Dunia. Kikubwa ni cha msingi ni kujuza tu, hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa miongoni mwa wale watu ambao watakwenda kupata updates mbalimbali kuhusiana na kile kinachoendelea katika tamthilia hii. Tuweze kusikiliza mlio wa biti, lakini nikujuze tu kama unatamani tuweze kupost episode mpya kila siku, hakikisha unabonyeza neno subscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Alafu kisha toa maoni yako kuhusiana na jinsi gani ambavyo wewe unapenda, mazingira gani ambayo unayapenda, hasa kwa upande wa kule kwa kina Mati, kwa upande wa kina Manyanya, kwa upande wa maisha ya kina kule kwa kina Mdeme, sehemu nyingi tu sana ambazo wewe unazitamani kuweza kuzijua au kuzifahamu. Naomba uweze kudondoshia maoni yako hapo chini, alafu tutawasilisha na kuweza kuyafanyia kazi, hasa kwa wale ambao watatoa maoni yao juu ya kutamani aidha tu tunaposti kila siku au tuwe tunaposti baada ya siku 3 au siku 5 au muda wote. Nijuze maoni yako hapo chini.